Sahifa ya 10. Angalia Aziz, ona safa ya 10 mstari wa pili mwisho, mstari wa pili hapa mwisho, safa ya 10 mstari wa kwanza wote uache, mstari wa pili mwisho, wayundabu taghtiyatul ina. Tuko hadhir Aziz, tayari? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yaqulu al-muallif rahimahullah wa yundabu taghtiyatu al-ina'i, ni sunna kufinika chombo. Chombo kikiwa kina maji ni sunna ukifinike, ili isije ikatokezea najisi yoyote ikaingia ndani ya yale nini, yale maji. Na sunna hii si kwa chombo pekee ambacho kina maji utatarajia kuyatumia katika njia ya tahara, bali ni sunna kwa vyombo vyote nyumbani, tena bil akhasi wakati wa usiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza nyakati za usiku, wakati tunapolala, tuyafanye mambo mawili: tuzime moto, tusiache moto ukawa unawaka nyumbani. Sasa hivi ukimwambia mtu azime moto nyumbani Mombasa hii itaona ajabu, sababu hakuna tena yale mazingira ya watu kuishi na moto ndani ya nyumba. Lakini maakul kwamba wako watu sasa hivi watumia moto pia ndani ya nyumba, mfano mishumaa. Na mishumaa ukaiweka kwa namna fulani, yaweza ikapenduka, yaweza panya akapita akaigonga ikamwagika, basi ikawa ni hatari. Zamani ilikuwa watu wakitumia moto ndo mwangaza, pengine ndani ya nyumba huwashwa moto. Kule vijijini mpaka leo yako haya, ukitembea utakwenda kuyaona. Kwa hiyo Mtume amewahimiza wale wanaoishi na miangaza ya moto usiku wanapolala ndani ya majumba, ile moto wafanyeje? Uzime. Ulama wameeleza hikma nyingi kwa nini tukaambiwa tuzime moto, kwa hatari zilizoko na kadhaa. Ulama wameeleza. Jambo la pili, Mtume alituhimiza wakati tunalala katika majumba tufinike vyombo, vyombo vile ambavyo tunatumia katika kunywa maji, katika kulia chakula, katika kujitahirishia, vile vyombo vifinikwe. Taghtiyatul ina, kuzifinika nini vyombo, sababu chombo kile chaweza kuingiwa na sumu ya aina yoyote, au sheitani aweza fanya mambo yote katika chombo kama kile, au yaweza kutokezea shari yoyote katika chombo kama kile, na shari kama ile ikakusibu wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tufinike vyombo. Kwa mfano tu katika majumba kuna huyu mdudu ambao unaitwa jiskafiri, samun abarasun. Huyu mdudu ni hatari sana, mikoyo yake, mavi yake, mate yake, ana kila aina ya maradhi, akiramba chombo, akikojolea chombo, ama akiingia haja katika chombo. Mdudu hatari sana, na ndio tukaambiwa tufinike vyombo, kwa sababu ukiwa umefinika hatapata kutia mkojo, hatapata kutia mavi, wala hatapata kuramba kile chombo. Lakini lao ataingia kwenye chombo arambe, kisha na yale marambo yake na wewe ndio ukatie maji mengine unywe, basi ujue umejipatika maradhi matupu katika hali kama hiyo. Ndio Mtume akatuhimiza tufinike vyombo. Wayundabu taghtiyatul ina, ni sunna kuzifinika vyombo. Falau waqa'a fi ahadi al-ina'aini najasun tawaddaa min ahadihima, asema lao vyombo viwili, kimoja katika vyombo viwili kikaingia najisi, Basi tawadda bi ahadihima bijitihadi, atatawadha kwa kimojawapo kwa kujitahidi. Wa dhuhuri alamatin, na kwa kudhihiri zile alama. Sawaun qadara ala tahirin biyaqin, sawasawa ikiwa ameweza kujitahirisha kwa yakini amla, ama kwa shaka. Masala haya ni hivi: lao kumeingia katika vyombo viwili, kuna ndoo mbili, mojawapo ikaingia ni najisi, na ukawa wajua kwamba katika hizi vyombo viwili kuna kimoja kimeingia najisi, utafanyaje? Lakini hujui ni hiki wala ni hiki. Utatawadha katika chombo kimojawapo kwa kujitahidi, kwa kudhihiri alama kwamba hiki kilikuwa kirefu, hiki kifupi, hiki ni. Utajitahidi kwa zile alama zitakazokudhihirikia wewe, utatawadha katika kimoja kimoja chako katika zile zombo ziwili. Sawa sawa, kutawadha kwenyewe umeweza kutawadha kwa kile kilichotwahiri kwa yaqini, au umetawadha kwa shaka. Jitihadi yako utakuwa umejitahidi kwa kudhihiri zile nini alama, basi utatawadha na kimoja wapo. Lakini je, ikiwa hukuweza kujitahidi, fa intahayyara, atakapokuwa ameshindwa kabisa, hakuweza kujitahidi, zimfanana zote ni ndoo aina moja, rangi moja, hukuweza kupambanua alama, hukuweza kufanya jitihadi, ukafanya shaka kwamba hiki ndio tohara, ukakitilia shaka hiki ndio tohara, shaka yako kwamba hiki ndio tohara, hukupata yakini kwa kuwa hiki ndio tohara. Ni maana ukifanya shaka hiki ndio tohara, basi jitihadi yako utaitumia, utatawadha. Na ukipata yakini kwamba hiki ndio tohara, ndio bora bora zaidi utatumia katika kujitahirisha. Lakini hukupata yakini wala hukufanya shaka, yote imekuwa hutambui, umetahaya, hujui hiki ni kipo wala hiki ni kipo. Sasa sheria inakwambia madamu yale maji yaliingia najisi, basi araqahuma, atayatawanya yote mandoo mangapi? Araqahuma wayatayammamu, na ikiwa hana maji mengine yatayammamu, atatayammam bila i'adatin, pasina kuiregesha ile swala. Sawa sawa, atatayammam na ataswali bila i'adatin, pasina kuiregesha ile swala, kwamba baadaye akipata maji aseme kwamba nitatawadha, ni ile swala niloiswali wakati ule ilikuwa sina maji, sasa nimepata maji, ile nilitayammam, sasa nitaiswali hapa. Wala i'adati, hakuna kurejesha. Sasa vyombo viwili kimojawapo kimeingia najisi, na mwenye kutaka kuyatumia yale maji ni tongo, haoni. Ulama wanatuambia wal a'ma, na tongo katika vile vyombo viwili, yajitahidu, hukumu yake ni ile ile ya ule mwenye kufanyaje, atajitahidi. Ima atawadhe kwa shaka kwamba hiki ndo tohara, au atawadhe kwa yakini kwamba hiki ndio tohara. Atajitahidi kwa dhuhuri alama, kwa kudhihiri zile nini, zile alama, atajitahidi. Fa in tahayyara, tongo akiwa yeye pia amekuwa sasa hana njia, yani ametoshea, hajui ni hiki wala ni tahayyara, ametoshea, atafanyaje? Basi qallada basiran, atamfuata mwenye macho anayeona, atamwambia bwana, mimi naona kama haya kidogo yana mabadiliko, haya ndo tohara, kwa hivyo tumia haya ndo tohara. Qallada basiran, atamfuata anayeona. Masala haya tumemaliza, tuingia masala mengine. Walau ishtabaha tahurun bimai wardin tawaddaa bikulli wahidin marra. Sasa walau ishtabaha tahurun, Lao yatachangamanika maji twahara na maji yaliyotangamana na wardi. Kuna ndoo mbili. Kuna ndoo ngapi? Mbili. Haya ni maji twahara na haya ni maji yametangamana na wardi. Atafanyaje? Sasa yeye ndo amechanganya, ni haya maji ya wardi ama ni haya maji twahuru? Ishtabaha, amefanyaje? Amechanganyikiwa, hajui ni haya wala ni haya. Atafanyaje? Sharia inakwambia tawalla bikulli wahidin marra, zote mbili hizo mbuzi ziwili tawaza mara moja, tawaziko zote hizo mbuzi ziwili. Kwa nini? Kwa sababu yale maji ya wardi ni maji twahuru, lakini hayatwahirishi kingine, na haya maji ambao kwamba umechangamanikiwa mengine ambao huyajui ni twahara, basi utapata utwahara wake. Kwa hivyo utatawaza kwa zote vyombo viwili maratan, mara moja mara moja. Tuko wazi? Tayeb. Au ishtabaha bibaulin, au mtu amedangamanikiwa na maji yaliyoingia mkoyo. Una vyombo viwili ukawa umetahayar, ambao tushazungumza hapo nyuma, ni kipi kilichoingia mkoyo, basi hutaambiwa tawadha kwa hiki na hiki, kwa sababu umekutahayar. Umefahamiana? Umeambiwa arakahuma, utayatawanya yote maji mawili, kwa sababu maji yakinajisike, yale maji yanakuwa ni maun mutanajis, maji yanajisika. Na wewe ukiyatukua ukiatia kwenye nguo yako, na nguo yako itakamfanyaje? Pia imenajisika. Sasa itakuwa ujipaka najisi. Ndio ikawa madamu haya yana shubha ya kwamba ni najisi, basi araqahuma, atayatawanya yote, kisha watayammama, na atafanyaje? Na atatayammama. Faslun, kichawani. Qulu almuallif rahimahullah, asema muallif wa kitabu rahimahullah, tahillu taharatu min kulli ina'in tahirin illa adh-dhahaba wal-fiddata, ni halali kujitwahirisha min kulli ina'in, kutumia kila chombo cha plastiki, cha chuma, cha ngozi, kila chombo utatumia katika kujitwahirisha. Chombo cha aina yoyote utakachotumia. Na tukisema min kulli ina'in ni kwamba hii ni ndoo ina maji, ile ndoo lazima itakuwa ya plastiki ama itakuwa ya nini? Ya chuma, ama itakuwa ya nini? Ya ngozi. Tuseme ni chombo cha ngozi, au tuseme ni cha nini? Cha kijaya, imetengenezwa na ukoa, sawa? Au tuseme kwa namna kitakavyokuwa kile chombo. Min kulli ina'in, wafaa kutumia chombo yote kujitahirisha, illa dhahaba wal fiddata, isipokuwa dhahabu na fedha. Muislamu hafai kutumia dhahabu na fedha akawa ndio glasi yake ama ndio jagi yake ama ndio ndoo yake. Akitaka kutawadhia ni ndoo ya dhahabu au ni glasi ya dhahabu ama ni chupa ya dhahabu au jagi la dhahabu na fedha, akawa yeye ndio anatumia kujitahirishia. Dhahabu maarufu, fedha ni almas. Fedha nini? Kwa lugha inayofahamika zaidi, ukimwambia mtu fedha, mara nyingi vijana hawajui fedha nini, wao wajua nini? Silver, sio? Fedha ni silver, eh. Fedha ni silver, si almasi, nakosea. Fedha ni silver, mpaka useme silver ndo inaeleweka. Kwa hiyo hizi vyombo viwili hatufai, lakini jauhari nyingine yoyote tuweza kutumia. Ha? Kwa makatazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye alitukataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbili ambao ni muttafaqun alayhi, zote mbili Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, musinwe katika chombo cha dhahabu na fedha. Siwe glasi yako nyumbani special ni ya dhahabu au ni ya fedha, tumekatazwa. Wala taakulu fi sahafihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia wala tusile katika sahani za dhahabu na fedha. Fa innaha lahum fi dunya, hakika hizi zombo Ni starehe zao na mapambo yao wasiokuwa Waislamu katika dunia. Walakum fil akhira, na Mwenyezi Mungu ametuandalia sisi kesho wapi? Kesho akhera. Kwa hivyo Mtume wa sallam ametukataza. Na katika hadithi nyingine pia ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yamani katika Sahihi Muslim na katika Sahihi al-Bukhari, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la alladhi yashrabu wa yaakulu, yule ambaye yuwala, alladhi yaakulu wa yashrabu, yule ambaye yuwala na yuwanywa, fi aniyati dhahabi wal fidda, katika vyombo vya dhahabu na fedha, innama yujarjiru fi batnihi nara, hakika ni mgurumo wa moto anaoutia katika nini? Katika matumbo yake. Ni haram, yani ni kula haram, kwa sababu chombo kama kile cha dhahabu na fedha sisi tumekatazwa katika Uislamu kuvitumia. Alhikma, ziko hikma ambao kwa nini ulama wamezieleza. Miongoni mwao Muislamu si mtu wa tarafuhu na kujionyesha au kujikuza, kwa sababu mara nyingi ilikuwa nadharia ya wenye kutumia vyombo kama hivi ni takabur, ni kujionyesha ile kibri ya mali, kuonyesha ile kibri ya matumizi, kwamba mimi hata chombo changu ninachokunyea, ninacholia, ninachoninia ni takabur. Sasa hii takabur haitakiwi katika Uislamu. Ile tarafuhu katika Uislamu kwa kupita kiasi, ulama wamesema hikma yake ni hiyo, na hiyo ipo kwa wale wasoko Waislamu. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema lahum fi dunya walakum fil akhirah. Tarafuhu yetu ni akhera, hapa duniani sisi ni tawadhu na kufuata amri zile alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatufai kutawadha wala kuoga kwa vyombo vya dhahabu na fedha. Walmutalli bi ahadihima walmatli bi ahadihima, na kilichopakwa dhahabu na fedha, chombo kilichopakwa dhahabu na fedha, rangi kilichopakwa rangi ya dhahabu na fedha, glass imepakwa rangi ya dhahabu, jug imepakwa rangi ya dhahabu, hatufai kutumia. Lakini kuna kipimo cha sharia, bihaithu, kwa namna ile rangi lau itatolewa ile rangi kwa moto, yatahassalu minhu shay'un binnar, kutapatikana kitu, waweza kutengeza kipuli, waweza tengeneza nini, yani kutapatikana kitu kizito cha maana. Kwa hivyo kile chombo kilichopakwa ile rangi hatufai kufanyaje? Kutumia. Lakini lao itakuwa ni rangi tu ya juu, hata ikitolewa kwa moto si kitu chochote wala kina thamani yoyote, ni rangi tu, basi ile rangi imefaa. Lakini ikiwa ni rangi ambao lao itayayushwa kwa moto, ile rangi iliyotiwa katika kile chombo, basi yaweza katengenezwa kitu kingine chochote cha maana na ikawa na thamani, basi kile chombo ni haramu kufanyaje? Kukitumia. Walmatliyi bi ahadihima, na chombo chochote kitakachokuwa kimepakwa rangi kwa mojawapo dhahabu na fedha, bihaithu, kwa namna yatahassalu minhu shay'un bin nar, lao ile rangi iliyopakwa itayayushwa kwa moto, basi kutapatikana kitu chenye maana, basi fayahrumu istimaluhu, ni haramu kutumia vivyo vyombo vya dhahabu na fedha, ala rijali wanisai, kwa wanaume na wanawake, fi taharati, katika kujitwahirisha, wal akli, na kula, washurbi, na kunwa, wa ghairi dhalika, na mengineo. Isipokuwa mwanamke amehalalishiwa katika zina. Mwanamke ikiwa anatumia ni zina, ni decoration, mapambo yake ya mwili wake, sio ya nyumba. Ameruhusiwa mapambo ya mwili wake, hata kama atavaa cheni 10 avae. Aweza mwanamke kuvaa cheni 10 na kila cheni na kilo 1 avae, ameruhusiwa. Kilo 10 atie katika ukufu wake, kuna madhambi. Akiweza kuvaa bangili, kila bangili ni nusu kilo, avae bangili 10, kilo 5 mkononi amevaa mwanamke ya dhahabu. Aweza avaa mapambo ya mwili wake hayana kipimo kwamba kilo 1 ni gramu kadhaa, la. Akiweza kutia madewe yale ya masikioni, ana madewe 10 mangapi, kila dewe ni nusu kilo, alitie madewe mpaka mashikio yashuke, hawezi kutembea nao, Ameruhusiwa. Mapambo hayana kipimo katika mapambo ya mwanamke, lakini kuna mapambo ya nyumba. Mfano mi picha yangu mwanamke, si mimi nimeruhusiwa kutumia dhahabu, basi fremu ya picha yangu ya dhahabu hiyo ni haramu. Mfano mi mwanamke nimeruhusiwa kutumia dhahabu, basi kitanda changu cha kulalia, yale miguu yake na matendreo yake yale nitatengeneza nini? Si mapambo mimi kwangu? Hayo mapambo ya nyumba, si mapambo ya mwili wako. Yaliyoruhusiwa ni mapambo ya mwili wako,
Unasema gold plated hairuhusiwi pia.
hairuhusiwi hata kuweka ndani ya nyumba ukatengeneza sahani ya dhahabu ukawa umeiangika pale nyumbani, haramu. Waktinauhu fil bait, na kuziangika nyumbani imeelezwa pia hapa, fanya kama mapambo ya nyumba, haramu. Tayib. Wal akli washurbi, na kula na kunywa, kuchukua chombo cha dhahabu ikawa ndio chombo chako cha kulia, ama kijiko ikawa kijiko chako cha kulia ndio kijiko cha nini? Cha dhahabu, haifai. Wa ghairi dhalika, na mingine. Wakadha iktinauhu, na vile vile kukiangika tu, umekiweka tu kwenye meza bila istimalin, pasina matumizi. Hatta almilu, mpaka uti wa wanda. Hatta almilu, mpaka uti wa wanda. Hufai mwanamke kuwa yeye uti wa wanda wake wa dhahabu, hapana. Yani kitu chochote cha matumizi hakifai, lakini cha mapambo yake mwenyewe kwamba ni yake mwenyewe avaa kwenye mwili, hiyo imeruhusiwa mwanamke. Hatta almilu, mpaka uti wa wanda, min alfidhati, kutokamana na fedha, haufai. Wal almasi. Walmudhabbabu bidhahabi haramun mutlaqa, walmudhabbabu bidhahabi haramun mutlaqa, na chombo kilichotiwa kiraka kwa dhahabu ni haramu mutlaq. Kwa mfano, uko na glasi yako nyumbani, ile glasi ikawa na tundu, ukapelekea fundi sonara wa kuchonga, bwana, hii glasi yangu nitilie kiraka cha nini? Cha dhahabu. Ile glasi ni haramu mutlaq, kiraka cha dhahabu, au sahani au miwani au saa kwa mwanamume, au saa kwa nani? Mwanamke aweza kuvaa saa iliyotengenezwa kwa nini? Mapambo ya kuvaa yale, aweza kuvaa, mwanamume hafai. Kutia kiraka cha dhahabu ni haramun mutlaqa, ni haramu. Waqila, na kuna kauli ambayo imesemwa kiraka cha dhahabu yafaa kalfidhatin, kama kiraka cha nini? Cha fedha, cha silva. Wabilfidhati, na kutia kiraka cha fedha, inkana kabiratan lizinati fahiya haramun, ikiwa ni kiraka cha fedha kikubwa kwa ajili ya zina, kwa ajili ya nini? Ya mapambo, basi fahiya haramun, kile kiraka cha fedha pia ni nini? Haramu. Au saghiratan lilhajati halla, au kutia kiraka kidogo kwa sababu ya haja cha kiasi, basi halla, imefaa. Au saghiratan lizinati, au katia kiraka cha silva kwa ajili ya mapambo. Au kabiratan lilhajati, au kikubwa kwa sababu ya haja, kuriha, ni nini? Ni karaha. Kiraka cha silva kikiwa ni kidogo kwa sababu ya haja yafaa, na kiraka cha silva kikiwa ni kidogo kwa sababu ya mapambo ni karaha, na ikiwa ni kikubwa kwa sababu ya haja ni karaha. Tuko maneno mmenelewa? Tuyaeleze hivi: kiraka cha fedha kikiwa ni kikubwa kwa haja, kwamba hakuna namna nyingine ya kuziba kile chombo mpaka tukizibe kwa nini? Kwa silva. Hakuna kitu kingine cha kuziba, hiki chombo nitakipoteza bure, nina haja nacho, nani nacho, ni haja, lakini kiraka kikubwa, basi ni karaha. Na kiraka cha fedha kidogo, lakini kwa mapambo imejawizishwa, lakini ni nini? Karaha. Na kiraka cha fedha kidogo kwa haja ni halali, Masala yako namna hii. Tayib, tuko pamoja? Wala yahrum, wala si haram, ni karaha wala si haram. Wa maana tadhbibi, na maana ya tadhbibi, maana ya kutia kiraka, an yankasira mawdhi'un minhu, ni kuvundike sehemu ya kile chombo, basi fayuj'alu mawdhi'a alkasri, kujaliwe ile mahali palipovunjika kuwekwe nini? Fadlatun tumsikuhu biha, kuwekwe fedha ambayo inaziba ile pengo iliyokwani kile chombo kilichovunjika. Wazi? Huyo ni taarif ama ni definition ya neno tadhbib. Sawa? Tadhbib an yankasira mawdhi'un minhu, ni kuvundike mahali wa kile chombo. Fayuj'alu mawdhi'a alkasri, kujaliwe pale mahali palipovundika ile nafasi iliyotoka kile chombo kile tundu, kuwekwe nini? Fadhatun, kuwekwe fedha, tumsikuhu biha, ambao itaziwia ile nafasi ya ile fedha. Watukrahu awani lkufari, na ni karaha sisi kutumia vyombo vya makafiri. Wa thiyabuhum, na nguo zao. Wakati tunataka kutawadha, tutazungumzia masala ya tohara sisi hapa. Ni karaha sisi kutumia vyombo vya makafiri, ni karaha kutumia vyombo vya makafiri katika kutawadha. Wataka kuoga, wataka kutawadha, yale maji yaliyo katika chombo chao ni karaha. Wa thiyabuhum, na nguo zao, katika kuzitumia sisi kuvaa, katika kufanya ibada zetu, ni karaha kuvaa nguo zao. Na tukisema kitu ni karaha, sio kuwa ni haramu. Na yalitokezea haya wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bala Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiliwa na sahaba akamwambia, inna bi ardhi qaumin min ahli alkitab, sisi tuko katika ardhi ya watu wa ahli alkitab, sema Mayahudi na nani na Manaswara. Afanaakulu fi awanihim, je, Mtume sallam, sisi twafaa kula katika vyombo vyao? Mtume akaulizwa na sahaba. Alipoulizwa Mtume sallam akaambiwa fa in lam tajidu ghairaha, ikiwa hamukupata vyombo vingine isipokuwa vyombo vao, basi faksiluha wakulu fiha, ziosheni zile zombo zao, muzifanyeje? Muzitumie. Kwa hivyo kuna ukaraha kutumia vyombo bila akhasi, ikiwa kuna tashwish ya vyakula vao wanavyokula, ikiwa bila akhasi wanakula vyakula ambavyo kwamba ni vya mayit, nyama zisizochinjwa kihalali, kwa sababu mnyama asiyochinjwa kihalali sisi kwetu ni nani? Ni mfu, ni mayit. Sasa kile chombo kimetiwa nyama ya mnyama ule, tayari kile chombo kimebeba nini? Najisi. Wanakula wanyama ambao ni najisi kama nguruwe. Sasa zile vyombo zinakuwa nini? Najisi. Wanachumia vyombo vile katika kunywea vinywaji ambao ni khumur, pombe, na pombe sisi kwetu ni nini? Najisi. Sasa vile vyombo vao Mtume sallam akamwambia, ikiwa hamkupata vyombo vingine basi vile viosheni, kisha mfanyeje? Mutumie. Lakini ikiwa mna vyenu tumieni vyombo vyenu. Ndio ikawa hapa kwamba ni karaha kutumia vyombo vyao, ingawa kuna fatawa pia katika ulama kwamba vyombo sisi vya ahlul kitabi twafaa tutumie madamu hatuna shaka kwamba wanakulia zile ambazo ni najisi au wanatumia katika najisi, kama ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa ta'amukum hillul lahum, semaje katika Maulana, huko mmekuweka hapa, mimi najua bwana, nikikwama utaniambia bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema
Walmuhsanati
wal muhsanatu minal Allahu akbar, kuchoka mbalana wal muhsanatu Na hii aya naikumbuka ni kwamba kwa ujumla ni kwamba sisi tumehalalishiwa, alyawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amuhum wa ta'amukum hillun lahum. Hii aya inatuhalalishia vyakula ambao vyakula hapa vilivyokusudiwa ni nyama, si matunda. Matunda siku zote tunajua sisi ni halali, si ndio? Yamea kwenye mti, sio? Lakini ni vyakula, ni nyama, ule mnyama alochinjwa, tufahamiana, ni nyama na vyakula wanavyopika wao ndio vilivyokusudiwa hapa, wa ta'amukum. Lakini ahlul kitabi, sasa ulama wanakhtalifiana, ahlul kitabi ndio hawa ama sio? Ulama wanasema bidhabti kwamba hakuna tena ahlul kitab, kwa sababu kile kitabu chenyewe kipo, kitabu chenyewe hakipo. Kwa hivyo sisi hatuna ahlul kitabi, hawa ni mchanganyiko tu wa kujipatika, mafahamu. Wengine wanasema ahlul kitabi ni wale waliopata mila na silsila ya kutoka kwa wale ambao kwamba walikuwa wameteremshiwa kile kitabu. Alhasil ni kwamba hakuna ahlul kitab. Tayib. Wayukrahu, ni karaha, awani al-kuffar, kutumia vyombo vya nani? Vya makufar. Wa thiyabuhum, na nguo zao. Wayubahu al-inau min kulli jawharin nafisin kayakutin wa zamarrudin, na tumefaa sisi kutumia vyombo min kulli jawharin nafisin, kutokamana na kila chombo cha jauhar nafisin, iliyokuwa na thamani, kayakutin, kama yakuti, wa zamarrudin, na zamarrudin. Hizi ni katika maadini ambazo zenye thamani sana, kama ilivyokuwa na thamani dhahabu na fedha, hizi nazo zina thamani, tumeruhusiwa. Lakini vyombo hivi, ikiwa chombo kimetengenezwa kwa maadini hizi, tumeruhusiwa kutumia katika kunywea maji, katika kutawadha, katika kufanya mengine yote. Adhini.
Vijiko tuseme kwa mfano katiwa kwenye moto Katika Tiba Nabawi kuna baadhi ya watu hutukua chombo tuseme kama kijiko ambacho kinatengenezwa na chuma ima ni silver ama bronze, kuchukuliwa kutoka kwenye moto, alafu ile ikachukuliwa kile kijiko kisha kwa chekundu kikatiwa kwenye maji, alafu yale maji watu wakapewa kanwa, huwa yasaidia kuua viini vilikuwa ndani ya mwili, kama ni wadudu nini, yasaidia katika kutibu, pia fanya mambo ya sihri, ya toa.
Naam, anza tena. Naam, katika umesema katika Naam.
Sasa kama hiyo hukumu yake itakuwa vipi kama itakuwa kile kijiko cha silver?
Tayib. Ikiwa itatumika silva au dhahabu katika tibi kwa ajili ya dawa na kwa ajili ya matibabu, hakuna makosa, kwa sawa, kwa sababu sisi tumeharamishiwa pia kuvaa hariri. Lakini wakati mtu anapokuwa na ugonjwa ambao wa kujipara, wa kujikuna, hariri imekuwa ni tiba kwake kuvaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alihalalisha tena kwa haji ambao tayari tena yuko katika haji, Mtume sallallahu alaihi wasallam akahalalisha. Kwa hivyo itakapokuwa, isipokuwa katika masala ya najisi, vitu ambavyo najisi ndio ulama wamekhtalifiana sana. Kama mfano tumeambiwa huyu ni mgonjwa hatibiki mpaka apakwe mafuta ya nguruwe, na mafuta ya nguruwe asili yake ni nini? Najisi. Sasa hapo ulama ndio wamekhtalifiana. Wengine wasema hatukuhalalishiwa tiba kwa kilichoharamishwa ambacho ni najisi. Wengine wamesema madamu ni dawa kwa njia hiyo, adhararu yuzalu, madhara ufanyaje? Kuondoka. Wadharuratu tuqaddaru biqadariha. Hizo ni kawaidi zinazofungua masala kama haya. Na ikiwa dhahabu itakuwa imesimama msimamo wa tiba, kutibu mtu ugonjwa alionao, Basi imefaa kutumika wakati ule kwa kadri ya yale matibabu ambao yatafaa kutumika. Wallahu a'lam. Tayib. Faslun, asema wayubahu al-ina'u min kulli jawharin nafisin, na imefaa kutumia vyombo katika kujitwahirisha sisi kila jauhar ambao ni nafisin, yenye thamani, kayakutin, kama yakuti. Yakuti anasema ni ruby, rubies. Wa zamarrudin, zamarrudin Ghazali utatuambia ni nini hiyo? Tafutie
Itakuwa ni stones zile ng'ara.
ni Ndio.
Ustadh, hiyo fasl uliosomayo ni gani? Maana naona iko tofauti hapa.
Zamarrudin, tusomee ile neno tuambie Ghazali ni nini?
Emeralds.
Ema?
Emerald.
Emeralds.
Emerald ni mawe.
Zamarrudi. Emeralds ndio zamarrudi. Tayeb, ni katika aina ya jauhar na maadini hizi ambazo tumehalalishiwa sisi Waislamu kuzitumia. Faslun, kichawani. Wayundabu siwaku fi kulli waqtin illa lisaimin ba'da zawali fayukrahu. Wayundabu siwaku, ni sunna kupiga mswaki, fi kulli waqtin, katika kila wakati. Kila wakati wewe kupiga mswaki. Ukilala piga mswaki, ukiamka piga mswaki, ukiingia dukani piga mswaki, ukiingia hoteli piga mswaki, barabarani piga mswaki. Sunna hii kuna ndugu zetu wameishika sana ya kupiga mswaki, ila mahali apiga mswaki ni sunna kila wakati, kama vile kila wakati ulete dhikri, na ni sunna kila wakati wewe ufanyeje, wewe unapiga mswaki. Illa lisaimin, isipokuwa kwa aliyefunga, yeye si sunna kupiga mswaki kila wakati, tena baada zawali, baada ya kupenduka jua, fayukrahu, kwake yeye ni nini? Ni karaha. Kwa madhhabi ya alimamu Shafi'i, aliyefunga baada ya zawal ile saa 6, yeye si sunna tena kufanyaje? Kupiga mswaki. Wayataakadu istihbabuhu likulli salati, na imetiliwa mkazo hii sunna ya kupiga mswaki likulli salatin, katika kila nini? Swala. Kila swala ukisimama piga mswaki kabla ya takbiratul ihram. Umesimama unataka kufunga swala, upige mswaki. Alhasil, isieleweke kupiga mswaki ni kutukua na makopo mai na kufungua na mifereji. Mswaki uliokusudiwa hapa ni ile kila wakati imraru, mara tatu upande huu, mara tatu upande na mbele mbele na juu na chini mara tatu. Basi hiyo ndio mswaki. Mfano likulli salati, tumeambiwa kila swala, wakati unataka kusimama kwenye swala, unataka kufunga swala, kabla hujafunga swala, istau kama imamu au maamuma, istau 1 2 3 1 2 3, unaoteresha mfukoni. Hata ni sekunde 10 au sekundi 8 ama sekundi 5, ushamaliza kupiga mswaki. Wazi? Tayib. Wayataakadu istihbabuhu, na imesuniwa, imetiliwa mkazo kupendekezwa sunna hii likulli swalatin, katika kila nini? Swala. Wa qira'atin, na imetiliwa mkazo wakati wataka kusoma Qur'ani, kusoma vitabu, imesuniwa. Wa udhu'in, na imetiliwa mkazo pia vile vile wakati wa kutawadha. Wa sufrati asnanin, na imetiliwa mkazo ni sunna ya kupiga mswaki wakati meno yakiwa rangi njano, meno yakiwa rangi ya, umekuna juice ya passion, meno anshika ile juice, au umekuna juice ya watermelon, au umepiga kikombe cha chai majani mingi, basi meno yameanza kushika ile rangi ya kile ulichokula ama ulichokunwa, ni sunna ufanyeje? Wa sufrati asnani, na wakati meno yamebadilika rangi ya njano. Na ni katika sunna kupiga mswaki wa istiqadhi minan naumi, ukiamka kutoka wapi? Usingizini. Hili twenalo mashallah, asubuhi tukiamka isi pia tupiga mswaki, lakini si usingizi wa usubuhi, hata kailula ukiwa umelala ukiamka upige nini? Mswaki. Katika miongoni mwa sehemu za sunna za kupiga mswaki, wa dukhuli baitihi, mtu akiingia wapi? Nyumbani. Ukiingia nyumbani upige mswaki. Umetoka umekuja kuswali magharibi, warudi nyumbani, huku msikitini kwanza umetawadha, umepiga mswaki, Umeingia kwenye swala umepiga mswaki. Umetoka ukiingia nyumbani upige na nini? Mswaki kila wakati. Wadukhuli baitihi, na kuingia wapi? Nyumbani. Wataghayyuri lfami, na wakati mdomo umeanza kubadilika, umesikia harufu ya mdomo, mdomo umeanza kutoa harufu. Wataghayyuri lfami, na kubadilika mdomo, min akli, kutokamana na kula, kulli karihi rihi, kila chenye harufu mbovu. Ukila chochote chenye harufu mbovu upige nini? Mswaki. Watarki aklin, na kuacha kula kwa muda mrefu. Tuseme umekaa muda mrefu hujakula, basi mdomo kubadilika harufu. So umefunga, kwa aliyefunga tushamzungumza. Mfano mtu hajakula tu muda mrefu, asubuhi umeamka shughuli shughuli, vuta nkuvute hapa na pale, ukishtuka do saa 8 hii mimi sijakula, ama saa 6 sasa hii mimi sijatia chochote kuanzia asubuhi. Mdomo pia mbadilika nini? Harufu, kwa sababu ule muda mrefu hujakula. Basi ni sunna ufanyaje? Upige mswaki. Wayujizi, unahutosheleza mswaki, mtu kupiga mswaki, bikulli khashinin, kwa kila kitu kikavu, kipande, kitu chochote kikavu, bikulli khashinin, kitu chochote ambacho kama nini ni kikavu. Illa usbu'ahu alkhashinata, isipokuwa kidole kikavu, kidole chako, kidole hakifai, lakini kipande, kitu chochote ambacho kama kikavu kikavu yatosheleza. Lakini wal afdalu, na katika vitu tutakavyotumia kupiga mswaki, afdalu ni biarakin, kwa mpilipili tawa. Arakin, mpilipili tawa ni ule alionao ule. Hebu toa mpilipili tawa tuone. Huyo ndo afdalu sasa katika kupiga nini? Kupiga mswaki. Utumia hiyo, hiyo ndio inaitwa al-arak. Wal afdalu, na iliyokuwa bora ni utumie kupiga mswaki biarakin, kwa mti tunaoita sisi kule kwetu mpilipili, mpilipili tawa. Wa biyabisin nudia, na ikiwa ni nkavu umekauka, basi nudia, utaoroesha kwa maji. Wa biyabisin, na kwa kitu kikavu chochote, ikiwa ni mpilipili tawa ama kijiti chochote kimekuwa nkikavu, nudia, uroeshwa kwa maji. Na namna ya kupiga mswaki, wa an yastaka aradhan, apige mswaki kwa mapana wala sio kwa marefu. Juu na chini, hiyo ndio kupiga mswaki. Huku kwa kuwa huwezi kufanya hivi, huku ndo itabidi upige kwa nini? Kwa marefu. Kuna ardhan na tulan, sawa? Mapana ni kutoka juu kwenda chini, hiyo ndo ardhan. Na tul ni kufuata meno yalivyo huku paka huku. Kwa hivyo ile kuwa bora ni kupiga mswaki kwa nini? Kwa ardhan, kwa mapana. Wayabdau bijanibihi alaymani, na ni sunna ukipiga mswaki uanzilize upande wa nini? Wa kulia. Kana yujibuhu tayammum, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akipenda mambo yake yote kuyafanya upande wa nini? Wa kulia. Wayabdau bijanibihi alayman, aanzilie kupiga mswaki upande wa kulia. Wayataahada karasiyi adrasihi, wayataahada karasiyi adrasihi, na achunge sana wakati napiga mswaki karasiyi adrasihi, zile viti vya meno yake, hizi nyama zilizoshikana na meno usije ukazikatakata bwana, awe na hadhari azichunge zile, utajiumiza. Wayataahada, na achunge karasiyi adrasihi, vile viti vilivyoshikilia meno, hizi nyama sijui tunazihitaji gums, si ndio? Shahida Ghazali hapa anatuambia zinaitwa gums. Inaitwa kwa Kiarabu tunaziita karasi adras. Wayanwi bihi sunna, na ukipiga mswaki usipige tu kwa kuwa ni fashion ama kwa kuwa tia nia ya kuwafuata nini, wafanya ni sunna ya Bwana Mtume Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam. Tayari swala inshallah. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Tuendelee wayusannu qalmu dhufrin katika wiki itakayokuja.